Prepare the way, Messiah is coming, ndio lugha yenye hawa hutumia. Yeah? Hii ndio kanisa ya kutisha tu hapa hivi Kenya. Jamani, kama unajua kuna mtu anaendanga hii kanisa anavaanga hizi nguo refu hivi. Yeah, hebu jaribu kumchunguza. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza unafaa kujua hawa watu wanaendanga hii kanisa wanashtua sana kwa sababu yeah, unaweza ukapata mtu mwenye anaendanga hii kanisa hawezi akaelewana na mtu aendangi hii kanisa. Sijui kama ushawahi notice. Unacheki hawa watu wanavaanga nguo refu hivi wa hii kanisa, unacheki hawaelewanangi na mtu haendangi hii kanisa. Kama wewe ni wa kanisa ingine atakuchukia na atakubeba kama adui, ama kama sivyo ye huwa atakosa tu kukuongelesha. Yani sijui wanakuanga wamefunzwa aje, kwa sababu hawa watu ni kama wanakuanga na chuki na watu wenye hawaendangi hii kanisa. Yani wanakuanga na sijui ka jirani yako anaendangi hii kanisa, sijui kama ushaimwangalia ukajua ukanotice like huyo mtu haezi akaongelesha mtu mwenye haendangi hii kanisa. Yani wanakaanga ni kama wamebeba chuki yani kwa roho, yani ni kama like yani tuseme waelewani kabisa na watu wengine. Sasa sijui ni kufunzwa na kuanga wamefunzwa hivyo ama shida inakuanga ni gani, kwa sababu mimi nishaikutana nao mara mingi sana, lakini unakutanga mtu anabeba mwingine kama adui, hata kama nyinyi ni ma neighbors, hawezi akakuongelesha, hawezi kuwa close na wewe, heri anyamaze. Watu wanaendanga hii church nyinyi sasa shida inakuanga wapi? Shida inakuanga ni nini? Kwa sababu yani mnakuanga mmenyamaza yani kabisa, yani nyinyi hamtakangi kuongelesha, lakini nyinyi wenyewe kwa wenyewe huwa mnaongeleshana. Wanaongeleshananga tu wenyewe kwa wenyewe, wanaongeleshananga na wanakuanga mabeshte, wanakuanga marafiki. Hata watoto wao hawawezi, sijui hata ni kama hawaruhusiwi pia watoto wao kucheza na watoto wa watu wengine wenye si wa hii kanisa. Yani watoto wao wanachezanga tu na watoto wa wenye wazazi wao wanaendanga tu hii kanisa. Sijui kama uko na neighbor wako, hebu jaribu kuangalia vizuri. Sisemi kwa ubaya ama sisemi ati nini, lakini haukuwa hivyo, sijui mbona muda wao mwingi hautumia kwa kanisa kushinda kwao kwa maboma zao. Yani hao mara nyingi sana utawapata tu wanafanya mambo ya kanisa tu. Yani si rahisi utampata ati kwake anafanya mambo zake za nyumbani. Hapana, mara mingi utampata kwa kanisa. Hata kama atakosa fare, hawezi, lakini hata fare hawakosangi fare tu, kama ni mambo ya kanisa kuenda kufika hapa na pale, ama kuenda kwa neighbor wake, ama kuenda kwa beshte wake wa hii kanisa, hizo fare huwa wanapata. Na mambo mengi hau sacrifice sana kwa kanisa kushinda kila kitu. Hawezi ongea vibaya kuhusu hiyo kanisa, unacheki akiwa around hawezi, unaona. So hao ni kama like sijui mbona wanga wamebeba hawa watu wengine ni kama ma enemies, na wakati hawa watu wengine wakuangi ma enemies. So kama unaendanga hii church, maybe unaweza tupatia your comment, unaweza comment hapo kwa comment section tuone vile iko. Comment anything, say anything. Pia usisahau kusubscribe na kulike.